إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي الخاطئة بتقوى الله فقد فاز المتقون. يقول عز من قائل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون. وما كان الناس إلا أمة واحدة فاختلفوا ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. Waislamu watukufu, nawahusia na nafsi yangu kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu mafanikio yetu sisi hapa duniani na kesho akhira yatatokana na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu, ya ayuhan nasu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na mseme maneno ya sawa. Mtakapomwogopa Mwenyezi Mungu, mtakaponena maneno yaliyo sawa sawa, yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengenezea mambo yenu hapa duniani. Wayaghfir lakum dhunubakum, na Mwenyezi Mungu kisha atawasamehe madhambi yenu, iwe ni sababu ya kuingia peponi kesho akhira. Hii ndiyo natija ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ittaqullah. Na hii ndiyo sababu kubwa ya kwamba sisi tuswali siku ya Ijumaa. Wasumia biljum'ati lianna an-nasa yajtami'un, imeitwa siku ya Ijumaa kwa sababu watu wanakusanyikana, wapeane nasaha, waambiane ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu ili tufaulu leo na kesho akhira. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, hakika umma wenu huu ni umma mmoja, dini ilikuwa ni moja. Baada ya baba yetu Adam alayhi salam alipoumbwa, dini ilikuwa ni moja, at-tauhid. Kullu nnas kanu ala at-tauhid, jami'u nnas kanu ala at-tauhid, watu wote walikuwa katika tauhid. Akaja mtoto wake Shith, watu wakawa katika tauhid. Ndio Allah anatuambia hakika umma wenu huu ulikuwa ni umma mmoja, wa ana rabbukum, na mimi ni Mola wenu, fa'budun, basi niabuduni mimi mmoja. Akasema Mwenyezi Mungu, wama kana nnasu illa ummatan wahida, hawakuwa watu isipokuwa walikuwa katika umma mmoja, dini moja. Wakati huo fakhtalafu, wakaanza kutofautiana. Vipi? Fajaa Iblis, akaja Iblis baada ya Shitha alayhi salam, baada ya Idris alayhi salam, Akawasawiria watu masanamu ambayo ni masanamu ya babu zao waliokuwa wakiabudu Mwenyezi Mungu vilivyo. Sasa baada ya jil, baada ya generation and generation, Ibilisi yule yale masanamu yalichongwa kwa lengo lingine, alafu akawaambia hii ndiyo miola yenu hii, wenzenu waliabudu hii miola hii. Mwenyezi Mungu akatuhadithia akasema, waqalu, wakaambiana wao wenyewe kwa wenyewe, la tadharunna alihatakum, msiache miola yenu hii. Miola hiyo nkina nani? Wala tadharunna waddan, msimwache Wad. Mmoja alikuwa akiitwa Wad, mola wenu huyo. Wala Suwaa, msimwache Suwaa. Wala Yaghutha, wala msimwache Yaghuth. Wa Yauqa wa Nasra. Watu watano hawa ndio yalikuwa yale masanamu ya babu zao, lakini kwa sababu ya jil baada jil ikageuzwa na Iblis ikawa ni miola. Fakhtalafu, watu wakatofautiana kwa sababu ya rai. Walaula kalimatun sabaqat min rabbik, wallahi lau kama si neno ambalo kwamba ni kudra ya Allah imepita kwamba watu watofautiane kirai, la qudhiya bainahum, wangemalizwa, wangehukumiwa huko huko, fima fihi yakhtalifun, kwa yale wanaotofautiana. Kwa hivyo sisi tunaambiwa na Qur'an, umma ulikuwa mmoja, lakini watu wakatofautiana. Kwa nini watu watofautiane? Lianna al-ikhtilafa kainun fi asli al-bashariya, kwa sababu ikhtilaf ipo katika maumbile ya bin Adam. Mwenyezi Mungu katumba hivyo sisi. Wa mahadithu Qabila wa Habila minkum bibaid, kisa cha Qabil na Habil hakiko mbali. Sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba tofauti kutoka zama za maumbile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katuumba tofauti, na hizo tofauti hizo ndio zikaleta tofauti za rai. Akasema Mwenyezi Mungu, wa min ayatihi, na katika alama zake kwamba Mwenyezi Mungu yupo, ya kwamba Mwenyezi Mungu tafarrada bil khalq, yuko pweke katika sifa ya kuumba. Khalqu samawati wal ard, miongoni mwa aya zake ni kuumba mbingu na ardhi. Wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, na kutofautiana ndimi zenu na rangi zenu. Huyu azungumza lugha hii na huyu azungumza lugha hii. Wa alwanikum, na rangi zenu. Watoto wa baba mmoja na mama mmoja, rangi tofauti, sura tofauti. Sasa ikiwa tofauti hii itapatikana katika kizazi kimoja, wa fi usratin wahida, na katika familia moja, hariyun bil insan an yakhtalifu fi lmadarik. Wallahi bin Adam ikiwa watatofautiana katika maumbile, basi katika fikra watatofautiana. Qabil na Habil walitofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqqi idh qarraba qurbanan fatuqabbala min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la aqtulannak. Hii ndio asli ya ikhtilaf. Kisa kirefu cha Adam, kisa kirefu cha Qabil, kisa kirefu cha Habil. Mmoja akamwambia ndugu yake, nitakuua kwa sababu fikra zetu ziko tofauti. Mimi ninataka kuoa huyu na wewe unataka kuoa yule yule, nitakuoa. Basi mpaka ikawa hivyo. Sasa ikiwa ikhtilafu iko katika fikra, itapatikana ikhtilafu katika rai za kidini vile vile. Wa indana fi hadha almajal, na hapa ndio tutapata tuna ikhtilafu almamduh wal ikhtilafu almadhmum. Tuna ikhtilafu ambayo ni ikhtilafu inapendekezwa katika dini, katika rai za kidini, ikhtilafu mamduh. Wama huwa alikhtilafu almamduh? Huwa alladhi dhahaba ilayhi ba'd as-salaf. Ikhtilaf inayosifiwa ni ile ambayo baadhi ya salaf wameisifu wakasema ikhtilafu hadhihi al-umma rahma.
Sio hadithi hiyo, ni kauli ya baadhi ya salaf. Kutofautiana umma huu ni rehma. Vipi ni rehma? Kuna masail fiqhia, kuna masail ya kifiqhi ambayo hivi sasa watu wanatofautiana, na utakapofanya lolote wewe itakuwa umesahilisha, ni rehma. Lakini kuna ikhtilaf madhmum. Ikhtilaf madhmum ni ipi? Ni ile ambayo iko kinyume na haq, iko kinyume na haq na inaeleza batil, inatilia nguvu batil. Ndio sababu Mwenyezi Mungu akasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida. Wallahi lau kama angetaka wote angewajalia ni umma mmoja. Ikhtilafu za kidini hizo ambazo kwamba sisi tunatofautiana, kuna misingi yake, dhawabit. Kuna dhawabit, misingi ambayo wametofautiana wenzetu wakaishi vizuri. Wa hal nahnu, je sisi, hal ikhtalafna fi fahmi alhadith, je tofauti zetu tunapotofautiana sisi tumetofautiana kwa sababu ya kufahamu mafuhumu ya hadithi? Hadithi ilikuja moja lakini watu wakatofautiana. Je, ikhtilafu zetu tukiziweka kwenye mizani ziko hivyo? Siku moja baada ya vita vya Al-Ahzab, Ghazwatul Khandaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletewa wahi, kaambiwa Banu Quraidha naqadhu al-ahda, Banu Quraidha wametangua ahadi, kwa hivyo nenda kawashambulie. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kawaambia masahaba wake, la yusalliyanna ahadukum illa fi Bani Quraidha, yoyote katika nyinyi asiswali isipokuwa kwa Bani Quraidha. Hadithi hii ina mafhumu, wakatofautiana masahaba katika mafhumu. Je, Rasulullah alitaka kutufanyisha haraka, alituhimiza tuende tukaswali kule ili tusichelewe? Wengine wakaenda wakaswali huko kijijini kwa Bani Quraidha. Wengine wakafahamu nafsi ya hadith, maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, msiswali isipokuwa kwa Bani Quraidha. Wale wakaenda kuswali kule kwa sababu hadithi imesema hivyo, na hawa wengine wakasema la, Rasulullah alitaka tufanye haraka tuswali alafu tuwahi, tutaswali hapa Madina. Wakaswali hapo Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam lamma sami'a dhalik, aliposikia hayo, aqarra bihim jami'an, wote akawaambia kweli mmefanya sawa. Hadha huwa al-ikhtilaf, hiyo ndiyo ikhtilaf ambayo ina dhawabit. Je, sisi katika ikhtilafu yetu tumetofautiana ala i'tiqadi dha'fi alhadithi wa sihhatihi, kwamba hadithi hii ni dhaifu, mimi ninaiona dhaifu, siwezi kuikubali kwa sababu ni dhaifu. Idha balagna darajat alijtihad, tukifika daraja ya ijtihad. Mwingine anasema la, mimi hadithi hii kwangu imeswihi. Je, hizo dhawabit zipo? Sisi tunazifuata ziko hivyo? Tumetofautiana kwamba hadithi hii ni dhaifu, nikikuuliza wewe na wewe unasema iko sahihi, nikikuuliza wewe. Au tumetofautiana kwamba hadithi hii ziko sawa, lakini kuna mmoja ni rajih zaidi. Au tumetofautiana kwa sababu hadithi hii imefutwa na ile nyingine, moja imekuja nyuma, moja ikafuta mwenzake. Ala hadha al-ikhtilaf, ala hadha al-minwal. Hizi ndio dhawabit za ikhtilaf. Dhawabit hizi zitaonekana baada ya ikhtilafu zetu. Natija ya ikhtilafu zetu ndio tutaona kwamba tunafata dhawabit au hatufati baada al-ikhtilaf. Je, baada ya ikhtilafu sisi tunazungumza, tunatembea pamoja kama walivyokuwa masahaba, kama walivyokuwa tabi'in, kama walivyokuwa tabi'i tabi'in. Baada ya ikhtilafu sisi twatembea pamoja, twazungumza. Kumbe ikhtilaf inawezekana tutofautiane alafu tusalimiane, inawezekana tutofautiane alafu tuswali msikiti mmoja, inawezekana tutofautiane alafu tufanye itikafu ijtimai moja. Imam Shafi alikuwa ni mwalimu wake Imam Ahmad, walikuwa wanatofautiana kirai za kifiqhi, wa hadha maarufu. Lamma kanu fi Baghdad, walipokuwa Baghdad, pamoja na ikhtilafu zao, siku moja Imam Ahmad kawa mgonjwa. Imam Shafi kasikia rafiki yako ni mgonjwa, muwe.
Kaenda kumtembelea. Alipomtembelea, aliporudi Imam Shafi'i na yeye akapata maradhi. Imam Ahmad aliposikia mwalimu wako ana maradhi, na yeye akamtembelea. Alipomuona Imam Shafi'i, alipoona uso wa habibu wake, rafiki yake, kipenzi chake Imam Ahmad, alisema maneno haya: maridha alhabibu fazurtuhu fashufitu min asafi alayhi shufiya alhabibu fazarani fashufitu min nadhari ilayhi. Subhanallahi wa ayati. Maridha alhabibu, kipenzi alikuwa mgonjwa. Nani kipenzi? Imam Ahmad alikuwa mgonjwa. Fazurtuhu, nikamzuru na mimi. Fashufitu famaridtu, nikaumwa mimi na mimi nikaumwa. Imam Shafi anasema na mimi nikapata maradhi, min asafi alayhi, kwa sababu nilimsikitikia nilipomwona maradhi. Lakini shufia alhabibu, kipenzi naye akapoa, Imam Ahmad akapoa. Fazarani, akanizuru mimi. Aliponizuru, nilipomuona, nilipoona uso wa kipenzi, fashufitu min nadhari ilaihi, na mimi nikapoa kwa sababu ya kumuona kipenzi. Subhanallahi wa ayatihi. Hawa walikuwa katika ikhtilafu, wanatofautiana, lakini wako hivi. Je, sisi baada ya ikhtilafu zetu hatuwezi tukawa umma wahida? Hatuwezi tukawa umma wahida, marafiki ambao tunaweza tukatembea? Je, ikhtilaf tukitaka tuwe umma wahida, al-ikhtilaf ta'ba al-asabiyya at-taifiyya al-qabaliyya. Ikhtilaf inakataa kabisa uasabia, ikhtilaf inakataa ukabila, ikhtilaf inakataa urangi, inakataa ukaunti, kwamba sisi ni kaunti yetu ni hii, tunatofautiana, wale wana kaunti yao na sisi tuna kaunti yetu. Mtume akasema da'uha fa innaha mumtina abi da'wa aljahiliya wa ana baina adhhurikum. Je, mfanye da'wa ya kijahilia ya uasabia na mimi bado ni mzima? Walipoteta wale wakaitana, ya lal muhajirin, muhajirin njoni mniokoe na ansar. Na ansari nao wakasema ya lal ansar, maansar njoni mniokoe na muhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipomfikia akasema abi da'wa aljahiliya, narudi katika ujahilia wakati wa asabia, wa ana baina adhhurikum, na mimi niko mbele yenu. Je, baada ya ikhtilafu zetu hatuwezi kuwa umma wahida? Umma wahida takbalu sulh, umma wahida unakubali suluhu. Wakati tunatofautiana sisi kwa sababu madariki zetu zinatofautiana, kwa sababu ya rangi zetu na fikra zetu, mwisho tukiambiwa jamani, suluhu tunakubali, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu, ikiwa mapote mawili ya Waislamu, kawaita Waislamu bado mu'minin, wanatofautiana lakini bado ni mu'minin. Iqtatalu, wamepigana, wamekosana, fa aslihu bainahuma, wasuluhisheni baina yao. Khairi ndugu zangu Waislamu haipatikani ijtimai kuwa nyingi. Khairi haipatikani ijtimai kuwa tatu au mbili. Khairi inapatikana maneno haya ya viongozi ambayo tutayasikia leo hii, maneno ya wanachuoni ambayo tutayasikia siku tatu hizi, yaingie kwenye sikio moja, yatulie katika fikra moja, yazungumzwe na ulimi mmoja. Linakuna ummatan wahida wa lisanuna wahid wa yaduna wahida wa rijluna wahida wa fikratuna wahida. Hiyo ndiyo itakuwa ni umma wahida. Katika mambo ambayo ni khairi zaidi yafanywe ni kusuluhisha baina ya watu. Ndugu zangu Waislamu, ijtimai hii nataka kuifungua kwa unwani hii ya kwamba tuwe umma wahida. Tuungane ndugu zangu Waislamu, tuwe pamoja, pamoja na rangi zetu tofauti, pamoja na ndimi zetu tofauti, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafungua na unwani hii na viongozi watakariri unwani hii, tuwe umma wahida, tuwe kitu kimoja. Taaba rimahu idha ijtama'na takassura Watakassarat idha iftarakna uhada. Yule mzazi alipokuwa yuko karibu na kuondoka ulimwenguni, anawahusia watoto wake, anawaambia watoto wangu shikamaneni, kwa sababu mikuki, miti, taaba rimahu idha ijtama'na takassura, miti inakataa ukiishika pamoja, miti 10 kuivunja huwezi kuivunja. Wa idha iftarakna, lakini inapotofautiana takassarat uhada, itavunjika mmoja baada ya moja. Ndugu zangu Waislamu, tuwe umma mmoja. Nikisema umma mmoja sisemi tuwe kwale moja, nasema Coast Province yote irudi pamoja. Nikisema umoja, umma wahida, sisemi Coast Province peke yake, nakusudia Kenya mzima iwe pamoja. Nikisema umma wahida sikusudii Kenya moja tu, nakusudia East and Central iwe pamoja, na ndio asili ya kuasis ijtimai hizi ambazo kwamba tunajifanya. Fakaifa yakunu ijtimaa, itakuwa ni ijtimai vipi sisi ikiwa tunatofautiana? Leo hii tuna maijtimai karibu matatu ambayo yanafanywa siku moja. Ni viongozi itabidi tukae nao tuzungumze nao baada ya hii ijtimaa isipatikane tena hii. Ndugu zangu Waislamu, aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Yaqulu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala: qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma 'ani as-sahaba wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma arham al-muslimina fi kulli makan. Allahumma wahhid sufuf al-muslimina fi kulli makan. Allahumma fukk al-ma'surina min al-muslimina fi kulli makan. Allahumma alayka bi a'da'i al-islam wal muslimin in lam yakun lahum nasibun fil hidayah ahsihim adada wa ahlikum badada wa la tubqi minhum ahada. Allahumma arina fihim yawman aswada yawma Qarun wa Haman wa Fir'aun wa Umayya bin Khalaf wa Abi Jahl wa awanihim wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalabin yanqalibun. Aqimus salat.